Mshambuliaji mpya wa klabu ya Young Africans Joseph Guede ametamba kwa kuwaonya mabeki wa timu pinzani ikiwemo Inonga Baka, yule wa Simba Sports Club kwamba amekuja kufanya kazi na wala hatakuwa na huruma nao pale atakapokutana nao. Utambulisho wa nyota huyo ulikuwa gumzo tangu juzi baada ya klabu ya Young Africans kuweka wazi kwamba kutakuwa na surprise kwenye mchezo wao dhidi ya Housing FC, wengi wakitabiri kuwa ni wakati umefika wa kumwona striker wao mpya mara ya kwanza katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Yanga katika dirisha dogo imesajili wachezaji watatu ambao ni Shekhan Ibrahim na Augustine Okrah. Hawa wote walicheza mechi za Mapinduzi, huku Guede akionekana mara ya kwanza jana katika mchezo wa FA. Akizungumza na chanzo chetu cha habari, mshambuliaji huyo amesema kuwa hajaja Tanzania kumwangalia mtu usoni, kwani amekuja kufanya kazi yake, huku ikiwa ni meseji kwa mabeki wa timu pinzani wakiongozwa na Inonga Baka ambaye anakumbukwa kwa bato lake na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele. Guede amesema kwamba kwangu niweke wazi, simuhofii beki yoyote na wala sitaki kusikia ukimtaja beki yoyote kuwa labda namuhofia na wala namfuatilia. Mimi ninachofahamu ni kutakiwa kutimiza wajibu wangu nikiwa kama mshambuliaji wa klabu ya Young Africans. Nikiwa kama mshambuliaji nafahamu kuwa wazi natakiwa kuhakikisha kuwa nafunga mabao ya kutosha. Nikisema nianze kumhofia beki wa timu pinzani sasa itakuwa ni ngumu kwangu kufunga nikiwa kama striker. Mabeki wao ndio wanatakiwa kuniogopa mimi, amesema mshambuliaji huyo mpya wa Young Africans. Guede anakuwa mchezaji wa mwisho kutambulishwa na klabu ya Young Africans baada ya Shekhan Ibrahim kuanzia, aliyefuata alikuwa ni Augustine Okrah, ambao wote kwa pamoja wameshavaa jezi ya Young Africans na kuonekana tofauti na Guede ambaye amepewa jezi nambari 14 ndani ya klabu ya Young Africans. Je, unahisi Joseph Guede ni mshambuliaji sahihi ambaye anakuja kuwafuta kilio mashabiki wa Yanga ambacho kiliachwa na Fiston Kalala Mayele? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama @asap_Raymo, lakini pia PMTV tunapatikana huku kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment.